Nikiweka kikwazo mbele yake atakufa, kwa sababu hakumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Jina la Bwana liinuliwe. Nilitamani sana nizungumze kuhusu watu wa Babylon na kile ambacho kilituma Wababiloni waingie katika umateka na wakaishi katika umateka miaka mingi. Kitu cha kwanza ni kwa sababu ya kumwasi na kuyafanya yaliyochukizo machoni pa Mungu. Biblia yangu inasema ya kwamba ewe mwanadamu, na topic yangu ni kusema you need God. You need God. Unahitaji Mungu. Je, kuna mtu anahitaji Mungu?
Yeah.
Amina. Unahitaji Mungu katika maisha yako. Kuna wimbo uliimbwa asubuhi hapa, na kwa sababu hatuna muda wa kurudia wimbo, na ikaimbika ikasema ya kwamba nikiwa na Mungu nina vitu vyote. Ndina Ngai, ndina indo ciothe. This is a secret. Amen.
Amen.
Sometimes, brethren, we chase, tunakimbiza vitu na baraka, tunakimbiana nazo sana, tunakimbizana na mali hapa duniani, tunakimbizana na wake wazuri na mke mzuri na watoto wazuri. But can I ask a question? Kwa sababu nataka nizungumze mambo machache. Unajua haya mambo yote mazuri yanatoka wapi? Maũndũ marĩa mega mothe twĩriragĩria maumaga kũ? Kwĩ Ngai. Na kama yanatoka kwa Mungu, tunahitaji Mungu.
Amen.
Turn to your neighbor, niangalilie jirani, niangalilie. Muulize, unatakaga mambo mazuri? Yeah? Do you need good things?
Yes.
Do you need them?
Yes.
Even me, even I need them. I need them. Nahitaji sana. Lakini nimejua siri, kuna mahali zinatokaga. Nĩ harĩ handũ ciumaga. Devil worshiper matirĩ indo njega. Wachawi na waganga hawana vitu zuri. Zile vitu zuri, wapendwa, zinatokaga kwa Jehova. This is my message today.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa wana wa Ark of Apostles na wana wa online, ya kwamba when you know the secret, ukijua siri, amina, ukijua siri. Hana wakati alijua siri, alienda kutafuta mtoto kwa Mungu, maana alijua kwa Mungu kuna yote. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, kanua gakwa Ngai ĩni Ngai. Amen. Wapendwa, wazazi hao unaona wetu, asante mama yetu, Mama Shiko, na Mungu apokee hizo sifa. Uona hao wazazi wetu na wamezeeka. Hey, kuna mtu ana mzazi hapa, hata kama ni bilionea, eh? Upelekee pesa, hawezi kosa kuzipokea kwa sababu anazihitaji.
Amen.
Ayai. Even the billionaire dunia hii, they are chasing money. Pesa inafuatwa na inakimbizwa, lakini vile ambavyo tunatafuta. I love that lady. Napenda huyu mama mmoja, mama yangu, Mama Shiko.
Alitupa shilingi yake, akatafuta taa, akatafuta taa aweze kuisakanya mpaka aweze kuipata. I wish hivyo ndivyo tunavyohitaji Mungu maishani mwetu. Amen. Hallelujah. Nĩ ndaigua ta ingĩhunjia, nĩ ngũiguĩte neema ta ĩtarĩ hoi, no nĩ ndaigua ta ingĩhunjia ndagĩka nini tũinũke. Andũ a Ngai, nĩ ũrabatara Ngai. Oh yeah. Hata kama uko na beautiful wife. Ah. Hallelujah. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anaenjoiwa na mshirika mmoja wetu. Alikuwa anamwambia kwamba nĩnjũĩ ndwendaga kuma gwaku mũno tondũ mũtumia waku nĩ wa magũrũ ma sport. Ilikuwa enjoyment. Ah. Anajijua tu. Na yuko wapi? Yuko hapa. Ĩno andũ a Ngai thikĩrĩria. Kũrĩ andũ matarorire sura, arorire magũrũ. Arora ona magũrũ ũrĩa mahana akiuga ũyũ nĩwe. Kuna mwingine aliangalia mara waceke akiona aca. Na kuna mwingine aliangalia hiyo miguu. Lakini licha ya hiyo yote, what you are chasing, you need God. Tukijenga cathedral tunahitaji. Ah. Hallelujah. Amina. Ukinunua shamba, ũmũthĩ gũtirĩ ngari ngomborana, gũtirĩ ngari yũkire. Ukihitaji nĩgũka. Ukihitaji shamba, kabla ya shamba, you need brethren. Hallelujah. Doris Wamwangi, yes, we are calling God to give you siblings, watoto jamii, watoto wazuri, lakini zaidi ya watoto, you need God. Amen. Unahitaji hiyo jambo ambalo ni kubwa sana. Kabla hiyo yote unahitaji, you need God. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nimeanza kuongelesha hiyo kipawa kikubwa hiyo ambayo unahitaji, unaona unakitamani, zaidi ya hiyo kipawa unahitaji Mungu. Mungu akazungumzia watu wanaitwa walinzi, na sijui wakati wote wapendwa, tondu mũrĩ athomia kiugo, when God is speaking about mabawabu na walinzi, aragĩria ũ? Aragĩria ũ? Arangĩri no. Eh? And I know tunaimbaga tunasema kwamba wanduire mũrangĩri. Nĩ tugo tũinaga andũ a Ngai. Tunaimbaga tunasema ulinifanya mũrangĩri. In my mind najiuliza mchana kama wa leo, ũrangagĩra kĩ we? Ũrangagĩra kĩ? Thĩno njĩra nĩũrabatara Jesu. Rĩu wewe wĩ mũrangĩri. Wewe mlinzi unahitaji Yesu. You need God. You need Jesus. You need the Holy Spirit. Ni nini hiyo ambayo unarangira? Kwa sababu mlinzi lazima alinde. Na wakati ambapo mlinzi amelala, yule mwovu shetani anaingia. Mungu akawazungumzia akawaambia, sikiza maneno haya yametoka katika kinywa changu. Akawaangalia, naona akiangalia hawa wana, akimwachilia Ezekiel kumurekia. Zamani kutumwa Kikuyu haikunasema no watumwo ni kurekio. Ni kurekio. We murekio wa Ngai, that the word. We murekio wao. We murekio wa Ngai. Anawaambia mwanadamu, nimekuweka mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Basi sikia hii neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hao yatokayo kwangu. Wakati aliachilia walinzi, aliwapatia kitu kinaitwa maonyo, warning. Kwa hivyo walinzi ambao tuko hapa na tumekubaliana kwamba sisi si walinzi, sisi ni walinzi. Na hapo chini baada ya walinzi tunaitwa jina ingine, wenye haki. Rĩtwa no rĩracenjia? Ayai. Jina linabadilisha. La kwanza waliitwa Lakini wale walinzi sasa Mungu amewafanya wenye haki. Unajua kwa nini wamegraduate kutoka walinzi kwenda wenye haki? Mimi ninaenda haraka maana naona sina muda. Nimeruka hapo kagapu kadogo. Unajua kwa nini wanaitwa sasa wenye haki? Kwa sababu sasa kuna watu walikubali kuwa walinzi. Amen. Hebu nikwambie kitu kimoja wapendwa. Nehemia hata akijenga ukuta alihitaji Mungu. Ĩtiguai. Kwa sababu alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalemu aurudishe mara tena, alihitaji msaada wa Mungu. Ukibarikiwa sana na uinuliwe sana kwa vipawa na karama, utoke mlinzi. Can I say it this?